Kuze. Sante kwa siku hii ya kwanza ya semina yetu katika usharika huu wa Gezaulole. Asante kwa siku zote 8 ambazo utasimama hapa Bwana kusema na watoto wako. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni jemedari, ni Bwana wa vita. Hujawahi kushindwa na hutashindwa. Katika jina la Yesu tunakuja kwako kwa toba, nikiomba rehema, nikiomba toba kwa ajili ya kila nafsi ulioileta mahali hapa. E Bwana, siku hii ya leo tunaiachilia damu yako kwa ajili ya kila nafsi, kwa ajili yetu wenyewe sisi watumishi wako, na neema yako ambayo imetufunika. E Bwana, tunaomba ujitwalie sifa jioni ya leo, ukajitukuze, ukajitukuze kwa ajili ya kila nafsi na kila ambacho kimejiambatanisha na sisi, kimejiambatiza na sisi. Mungu wa rehema, ukaking'oe ili kikatuachilie tuweze kutenda mapenzi, lakini tuweze kufanya ibada na wewe, tuweze kukusikia, tuweze kukuelewa, tuweze kufanya mapenzi yako katikati ya watoto wako. Ninakusihi e Bwana, ukang'oe kila pando la kuzimu na kila ufalme wa giza ukang'olewe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, anza nasi na umalize pamoja nasi. Kristo Yesu Bwana wetu, sikia kuomba kwetu. Na wote tuseme amen. Na wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele awezaye kufanya. Tuna kichwa kinachosema hivi: vifungo vinavyotokana na maagano ya kifamilia au kijamii. Na neno, nirudie tena, vifungo vinavyotokana na maagano ya kifamilia au kijamii. Na neno ambalo linatuongoza ni kutoka kitabu kile cha Nyakati wa Pili 23 mstari wa 16 na wa 17. Nyakati 23 16 na 17. Nasoma katika jina la Yesu. Kisha Yehoyada akafanya agano yeye na watu wote na mfalme kwamba watakuwa watu wa Bwana. Hebu sema kwamba watakuwa watu wa Bwana. Mstari wa 17, na watu wote wakaiendea nyumba ya Baali, wakaibomoa, wakavunja-vunja madhabahu zake na sanamu zake, wakamua Matani kuhani wa Baali mbele ya madhabahu. Jamani, haleluya. Alilosoma mchungaji ni maamuzi ya madhabahu, na ijulikane ya kwamba Mungu wetu ndiye Mungu, na ijulikane ya kwamba Mungu wetu ndiye Mungu. Maana yake alikuwa anapambana na miungu ya nani? Ya Baali. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ili ni kesho niweze kuzungumza juu ya maagano ya kifamilia. Sikia Roho Mtakatifu akizungumza na mimi kuzungumza kwanza gharama ya kuweka agano. Hebu sema gharama ya kuweka agano. Kabla sijazungumza vifungo, ngoja nikuonyeshe kitu fulani. Hawa watu walipokubali kuwa wa Bwana, walichukua gharama ya kuendea nyumba ya nani? Ya Baali. Hebu sema nyumba ya Baali. Ile ni gharama. Ile ni gharama. Lakini ninatamani uone hichi kitu ambacho nitakizungumza jioni hii, na tufanye maombi ya hicho kitu ili tutoke tuweze kuweka, tuweze kuendelea na magano, kwa sababu hicho kisipotuachilia hata tukazungumza namna gani hutaweza kuelewa. Siku zote ukiambatanishwa na kitu, kile ulichoambatanishwa nacho ndicho kinafanya maamuzi na sio wewe. Jamani, haleluya. Siku yoyote ukiambatanishwa na kitu, kile ulichoambatanishwa nacho ndicho kinafanya maamuzi ya namna ya kuishi, namna ya kukaa, namna ya kuvaa, namna ya kula.
Hicho ndicho kinacholeta matatizo kwenye maisha yako. Kwa hiyo kabla hatujazungumza mambo ya magano, tuzungumze gharama ya kuweka agano. Ni kuachanishwa na kila kilichoambatanishwa. Ndio maana watu wanaiendea nyumba ya Baali na kuibomoa, kwa sababu kuna vitu walishaambatanishwa navyo ambavyo vinafanya maamuzi juu ya maisha yao. Jamani, haleluya. Twende kwenye Zaburi ya 106. Nikuonyeshe vitu fulani pale. Zaburi ya 106. Tumefika? Zaburi ya 106. Umefika? Mstari wa 28 nitasoma mpaka wa 40. Leo nitazungumza hapo, kesho tutaendelea na hichi kichwa nilichokisoma ambacho ndicho tutasimama nacho wiki nzima mpaka tukubali kuwa Bwana na Yesu mwenyewe ambaye amekufa msalabani kwa ajili yetu, tuweze kurudi kwake na kuletwa kwake. Zaburi ya 106 mstari wa 28 anasema mpaka wa 40, anasema hivi: wakajiambatiza na Baali Peori, wakazila dhabihu za nini? Wakajiambatiza na nani? Na Baali Peori, wakala nini? Kwa nini wamekula? Waliyejiambatiza naye anawalazimisha kula nini? Dhabihu za wapi? Hebu jamani, za wapi? Za wafu. Ehe. Mstari wa 29, wakamkasirisha nani? Kwa matendo yao, tauni ikawashambulia. Ndipo Feniasi akasimama akafanya hukumu, tauni ikazuiliwa, akahesabiwa kuwa na haki kizazi baada ya kizazi hata milele. Wakamghadhibisha penye maji ya Meriba, hasira ikampata Musa kwa ajili yao, kwa sababu waliasi roho yake. Nini kimewafanya waasi roho yake? Sio kula, wamejiambatiza. Kuna kitu wamejiungamanishwa nacho kinacholeta haya matokeo yote. Hata kuasi roho ya Musa, hasira ikawaka juu yao, akaiasi roho yake, akasema yasiyofaa kwa midomo yake. Hawakuwaharibu watu wa nchi kama Bwana alivyowaambia, bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Hebu sema, nazo zikawa mtego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, ambavyo ndivyo tunavyoomba mpaka sasa watoto wanavyoteseka, maana wamekwisha kabidhiwa kwa sababu watu wamejiambatiza. Wakamwaga damu isiyo na hatia, mimba zinatolewa, kila kitu kinafanyika, damu ya wana wao na binti zao waliwatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu, wakafanya uasherati kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akauchukia urithi wake. Jamani, haleluya. Hawa watu walipofanya agano wakaiendea nyumba ya Baali. Nisikilize. Biblia inasema hivi, mtu atamwacha baba yake na nani? Ataambatana na mke wake, na wao watakuwa. Kumbe ukishaacha baba na mama ukaambatana, ukaambatizwa na mwenzako, mnakuwa nini? Ukimwacha Mungu wa kweli ukaenda kwenye miungu, Umeambatizwa na miungu. Kwa hiyo wewe na miungu nini? Angalia mwenzako sasa. Una maamuzi? Hauna. Anayeamua uliyejiambatiza naye, aliyeshika uzao uliyejiambatiza naye, anayeamua kiwango cha kuomba uliyejiambatiza naye, anayeamua namna ya kula uliyejiambatiza naye. Kwa hiyo huyo uliojiambatiza naye ndiye anayeendesha kila unachotakiwa. Kwa hiyo huwezi kuishi maisha ya kiungu ya kumpendeza Mungu. Kwa nini? Ulishamwacha Mungu ukajiambatiza. Ndio maana hata ukivaa, ukipita barabarani, watu wanauliza, huyu mke wa huyu mtu hajamuona? Kwa nini hajamuona? Aliyejiambatiza naye ndiye anayetakiwa amue namna ya kuvaa. Jamani, haleluya. Wanakwaya, mmevaa sare sio kwa sababu mnataka. Mlijua kwamba leo tunavaa sare kwa sababu kuna semina. Kwa hiyo tukakubaliana tuvae. Kwa hiyo kilichoamua kuvaa sare sio wewe, hata kama hutaki. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Hivi tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo kuna maisha, sikiliza, kinachoamua staili ya maisha unayoishi, kinachoamua unachokula ni hicho ulichoambatanishwa nacho. Ndio maana kila ukitaka kuacha kile unachokula uwezi. Ukajitahidi wiki moja, wiki ya pili unarudia, kwa sababu aliyekuambatanisha anaamua ule nini. Hivi tuko pamoja eh? Usifikiri watu wanapenda kunywa. Usifikiri watu wanapenda kuvuta bangi na sigara. Ukishajiambatiza, anayeamua ule. Ndio maana walipojiambatiza, cha kwanza walikula sadaka za nani? Nimesema dhabihu za wafu. Mwangalie mwenzako, mwambie kwenye ndoto unakulaga nini? Kuna watu wanakula vitu kwenye ndoto sio kwa sababu wanataka. Wamejiambatiza na vitu ambavyo vinawalazimisha kuishi maisha wasioyataka. Na hapa hawa watu nao walikuwa na miungu ambayo walishajiambatiza nayo. Walipoamua kuwa wa Bwana, wakasema ni lazima twende kule tulikojiambatiza, maana hata tukiviacha lazima vitaturudisha, maana maisha yetu hatuwezi kuishi maisha tunayotaka, hatuwezi kuishi maisha ya Mungu. Na ndio maana mchungaji alipofungua, Elisha naye anakwenda anawaambia watu, ikiwa Mungu ndiye Mungu amueni, ikiwa Baali ndiye Mungu amueni. Wale watu wakanyamaza kimya. Kwa nini? Wamekamatwa, hawana jibu. Na wewe huna jibu. Kimuuliza kwa nini naishi maisha haya, huna jibu. Maana uliyejiambatiza naye, au inawezekana sio wewe, ni baba yako, au sio baba yako, ni mama yako. Alijiambatiza. Alipojiambatiza, mfumo uliotengenezwa wa maisha ndio level hiyo. Na ndio maana unasema huku kwetu sisi ndio maisha ya kwetu. Kwa hiyo mliojiambatiza naye amewapa staili ya maisha ambayo mpaka umeyabatiza ni ya kwenu. Sikiliza jamani, haleluya. Mwangalie mwenzako soni, mwambie nakuonea huruma kwa sababu unayetembea naye humoni, ila anakulazimisha kuishi maisha ambayo huyataki. Jamani, haleluya. Hivi unafikiri kwa nini vijana siku hizi wanavaa wanachotaka, wananyoa staili fulani ambayo haikuwepo? Wewe muulize tu, umenyoa kwa nini? Hivi umevaa hivi kwa nini? Umesuka hivi kwa nini? Kuna kitu alishajiambatiza nacho kinachomlazimisha kuishi hiyo staili.
Unaona mwingine anavaa viraka mpaka viko huku, viraka viko huku, anakuambia yani hii ndiyo hali kuliko. Yani hii suruali ni ghali, yani nikikwambia bei yake. Wewe ukiona ni viraka, mwenzako akiona ni fashion tena yenye ugali. Shida aliyejiambatiza naye ndiye anayeamua. Sijui kama mnanielewa. Mwangalie mwenzako. Mwambie umeshikiliwa wapi? Mwambie umejiambatiza wapi? Ndio maana nataka kusema leo maombi, yani sisemi vitu vingi sana. Nasema vitu vichache. Tusipofanya maombi ya kina ya kuachanishwa na ulichojiambatiza nacho, kilichokaa kwenye familia, kilichoshikilia watoto wako, kilichoshikilia fikra zako. Kiona mama akiwa mjamzito anapenda vitu vya kidunia. Ngoja. Mariamu alipokuwa na mimba, kitoto kilijazwa Roho Mtakatifu kiwa tumboni, manaka aliambatizwa na mbingu. Kwa hiyo mbingu inajaza kutoka wapi? Ndani. Elizabeth naye walipokutana, yule aliyeambatizwa naye huyu na yule aliyeambatizwa naye huyu, vitoto vikaruka wapi? Tumboni, maana wameambatizwa kwenye upande mmoja. Muulize mwenzako, mnapoimba kwaya na kuvaa sare mmeambatizwa wote? Muulize. Maana inawezekana sare ni ya nje, lakini humo ndani kwenye kuambatizwa kila mtu ana kichochoro chake, ana mpango wake, ana eneo lake. Asubuhi tulikuwa tumejaa hapa, nimeingia baada ya kwanza, nikaingia ya pili, nikaingia ya tatu. Watu walikuwa wamejaa, kila mmoja ameenda alikuwa ambatizwa. Ukimtafuta yuko wapi? Wengine wako mahali fulani, wengine wako mahali fulani, na wanalinda kiambatizo chao kisiwaachie. Unacheka. Hata wanakuwa kwani mlikuwa wachache namna hii? Wameenda. Kuna viambatizo vimewashikilia. Na kajamaa kanamwambia ukiniachia mimi tulishatembea na wewe, maana hicho kiambatizo chake kina faida. Kile kitu kinakula hapo. Ndio maana saa nyingine wakati unakemea hata mapepo anasema toka, anasema siondoke hapa. Mimi nimekaa hapa muda, maana kimeambatana naye siku nyingi, kimekula na faida yake, kimekamata na hela, kimekamata na uchumi, kimekamata na familia. Kiambatizo chake kinamfanya aishi maisha asiyoyataka. Hawa watu wakaishi maisha ya ajabu. Alafu anaishi maisha ambayo Mungu ana hasira naye kila wakati kwa sababu ya kiambatizo. Wala ajali. Ukimwambia ni kibaya ndio anasema ase, siwezi kulala bila kunywa. Siwezi kulala bila kuzini. Siwezi kulala bila kusema uongo. Na ndio maana unakuta wambea wote wakienda sokoni wanafuatana, maana wanaambatizana, wameambatiza, yaani wana viambatizo huwa vinatembea pamoja. Ni kwenye kikundi yani vile vilivyoambatizwa huwa haviachani. Kila mahali vinatembea pamoja. Muulize mwenzako, umeambatizwa wapi wewe? Na nakwambia jioni hii lazima ubanduliwe kwenye kiambatizo chako kikuachie kwa jina la Yesu. Umechoshwa. Na ndio maana hata kufanya ibada huwezi, kuomba huwezi, vimekamata, vinakuambata, yani kimeambatana na wewe kila unapofanya maamuzi ya kuokoka. Unaokoka wiki moja ya pili, jamani hiki kitu nimekichukia, nimekichukia, yani nimechukia kabisa hii sigara inanitesa jamani. Inanitesa, sitaki kabisa. Wiki moja, ya pili, ya tatu. Huyo mwanangu hapana. Unamuuliza imekaaje? Mbona tena umerudia? Sema hata sijui jamani, yani nasikia kama kichwa kinavurugika. Kiambatanisha mwanangu, yani hakikuachi mpaka kimevuruga saikolojia ya mwili, kimevuruga kila maisha, kimevuruga ndoa. Mungu na akutoe huko kwa jina la Yesu. Hicho kiambatanisho kikuachie. Haleluya. Haleluya. Hawa watu walipofanya agano ya kwamba watakuwa Bwana, wakaiendea nyumba ya Baali. Wakasema hii nyumba hii ni kiambatanisho ambacho kinatutesa, lazima tutoke. Namuomba Mungu akutoe.
Kwa jina langu la Yesu naomba Mungu akutoe. Mwangalie mwenzako, mwambie tunatoka. Hata kama shetani hataki tunatoka. Mwambie hata kama shetani hataki tunatoka. Yaani kilichoambatana nawe ni wewe unakijua. Kilichokiambatisha, maana kinaamua unakula nini, kinaamua unavaaje, kinaamua unafanya ibada kiwango gani. Ndio maana hata ukitaka kuomba unaanza miayo. Ndio unafanya maombi hapo. Kinakwambia piga miayo. Ukiomba unasema Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Yaani unapiga miayo Baba katika jina la Yesu karibu nusu saa. Hauendelei, maana chenyewe kinakwambia unaenda wapi? Rudi hapa. Unataka kwenda unasema rudi hapa. Sasa jamani, mbona napiga miayo? Nikienda kwenye maombi unajua napiga miayo wewe. Yaani mpaka nachokea hapa, alafu saa nyingine nalala hapo hapo. Kiambatanisho kinakataa, kinakwambia tumeambatana siku nyingi, unataka kuomba uende wapi? Angalia mwenzako. Lakini kwenye kukariri kwaya wewe ni fundi. Kwenye kuomba ni shughuli. Yaani ije staili ya wapi unashika, lakini staili ya mbinguni ya kuomba. Nimechoka. Hata sasa hivi nasubiri hapa, unaanza kuchoka mwenyewe mwanangu, unataka kulala. Nini kinachokufanya ulale? Kiambatizo kinaamua namna utakavyosikia. Sio leo umehubiriwe eti. Umehubiriwa mpaka saa nyingine mpaka na redio. Umewekwa na redio hapo unasema ngoja nilale na Biblia kichwani. Lala na Biblia, kiambatizo akiogopi Biblia. Kinaogopa neno lilokaa moyoni. Ukiweka neno moyoni umebadilishwa. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Mwambie mwenzako kiambatizo kikuachie kwa jina la Yesu. Yaani hapo hapo. Unafikiri nasema kitu kingine leo? Yaani leo tuna agenda ya kushughulika na nini? Kilichokushikilia. Na unajua vitu vingine vikishaambatanishwa vinaambatanishwa na gundi. Kwa hiyo ukitaka kuirarua vingine vinakuwa na operation kabisa, vinararua mwanangu, unararua kabisa, sema iligundishwa sana. Maana unaligundi, ndio maana kila siku unarudi duniani. Haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya tena. Unataka kuwa wa Bwana? Unataka kuwa wa Bwana? Unataka kuwa wa Bwana? Bora hata kumwachia yule mtu. Yule mtu unataka kumwachia. Anayekupa na maziwa ya mtoto yule. Jamani, ya Tanzania kimekuletea na mtu eti. Na unafanya ni siri. Maana hutaki kuonekana, lakini kiambatanisho kimekuletea. Jamani haleluya. Yaani leo ninafundisha kama vile ninahubiri yani. Yaani sitaki kuelewe vitu vingi sana, lakini nataka ushughulikie kitu hiki kimoja, maana kiambatanisho kilichokushikilia kimekamata mpaka ufahamu wako. Unahubiriwa sana, unaambiwa sana, huelewi maana jamaa ameenda kushika ufahamu. Biblia inasema hivi, na kama walivyokataa kuona Mungu katika fahamu zao, Mungu amefanyaje? Aliwaacha. Anaenda kubana ufahamu wako. Kila watu wakikuhubiria wanasema hivi, alikuwa anasemaje? Nilikuwa nasoma Zaburi ya 106. Yaani ndio nakujibu hivyo. Yaani ni Zaburi ya 106. Nimeanza mstari wa 28 mpaka wa 40. Nimekujibu tena sasa, maana hata hujaelewa tena. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Ukiangalia pale, namuomba Mungu wa mbinguni akutoe. Lakini jambo la mwisho ili tuombe. Unafikiri nazungumza vitu vingi? Tunaingia kwenye maombi sasa. Maana leo tunaweza tukaomba kwa muda, kesho tunaenda kwa muda, na hatutaki kuchelewa. Kama tunaanza saa 12, yani saa 2 kasoro mwanangu tumemaliza. Wewe njoo saa 2:30 ukisema ndio naenda kwenye semina, unatukuta tukatoka nje. Jamani haleluya. Sasa ili nikusaidie, kuna tofauti ya kuwa pamoja na Mungu na kuwa upande wa Mungu. Hebu sema hivi. Watu wengi sana wako pamoja na Mungu, hawako upande wa Mungu. Ngoja nikutolee mfano. Kama huyu baba ameoa, si ndio? Alafu sikiliza, wakaja ndugu zake Wakaanza kumsemesha mke wake kule ndani. Wakasema, we mama wewe, mbona tunaona na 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 na. Kama huyu baba yuko pamoja na mke, utasikia amesema, mwambieni na mwambiaga kila siku. Wako pamoja, hayuko upande wake. Kale mwenzako usoni. Mwambie uko pamoja na Mungu, uko upande wake. Kinachokufanya uwe pamoja na Mungu sio upande wake ni kilichokuambatiza. Kilichokushikilia hakikuachii huo upande wa Mungu. Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ukishaona kuna kitu kiko juu yako, ulevi uko juu yako, uzinzi uko juu yako, mizimu iko juu yako, uchawi uko juu yako, umbea uko juu yako, sikia, uko pamoja na Mungu hauko upande wake. Maana ukiwa upande wa Mungu hakuna kitu kilichoko juu yake. Jamani, haleluya. Mwangalie mwenzako. Mwangalie mwenzako tena. Mwambie uko pamoja na Mungu, uko upande wake. Tabia ya ulichoambatizwa nacho kinakutoaga upande wa Mungu, kinakuweka upande wake. Mtu yoyote ambaye yuko upande wa kitu, sikiliza, upande wa Mungu, chochote kinachomgusa Mungu ni mkali kuliko pilipili. Hawezi kusema hiki kitu, hawezi kuunganika na wanaomtukana Mungu, hawezi kuunganika na wanaofanya kitu cha ajabu. Anakaa upande wa Mungu kusimamisha ushuhuda wake, kusimamisha ushuhuda wake. Kama ni ibada inasimama, kama ni chochote anasema hapana, hakifai. Kwa nini? Wako upande wa Bwana, hakuna kitu kinakaa juu yao. Mwambie mwenzako, kaa upande wa Bwana. Mwambie leo tunakutoa upande ulikoshikiliwa. Maana hicho kilichokuambatiza kinakushikilia Mungu. Mwangalie mwenzako, mwambie kaa upande wa Bwana. Mwangalie mwenzako, mwambie kaa upande wa Bwana. Mwambie kaa upande wa Bwana. Na ndio maana neno la mwisho nasema hivi: na Kristo akiwa ndani, mwili wangu umekufa kwa habari ya dhambi, roho yangu hii hai kwa ajili ya uzima. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Ukiachana na hicho kiambatizo, lazima ndani uwe hai. Mwili unakufa kwa habari ya dhambi. Maana anayekushika sio kwamba unajishika wewe, yule kilichoambatana na wewe ni Yesu. Yesu anakamata mwili wake, anakamata ufahamu wako, anakamata akili yako, anakamata maisha yako. Akili yako inakuwa na matunda, maisha yanakuwa na matunda, njia zako zinabadilishwa, akili yako inabadilika kutoka ilikoelekezwa inaelekea msalabani kwa Yesu. Kila wakati ukifanya ibada, kama ni kwenye ibada, unashangaa nguvu za Mungu zinaporomoka juu yako. Ukiimba kwaya kama ni Ebeneza, unashangaa moto unateremka juu yenu. Alafu sasa shida ulikojiambatiza. Kwa sauti ya kwanza amejiambatiza kule kwa mganga kidogo na uchawi. Jumanne mnakutana kwenye mazoezi, waliojiambatiza kila huu wimbo unaimbika sasa. Lakini nikwambie, wangejiambatiza kwa Yesu, ungeshangaa kitu ambacho kikatokea. Salala, simameni, simama. Leo siku ya kwanza, hatuweki vitu vingi. Kesho tutaanza kufundisha na kesho kutwa. Nataka kusema hivi, leo tunashughulika na kiambatizo kilichozalisha hivyo vitu vyote. Ngoja nikwambie, hicho kiambatizo, tunapozungumza habari ya mashoga, tunapozungumza habari sijui ya ulawiti, hicho kiambatizo ndicho kinachoamua, ndicho kinachoamua. Maana hiyo miungu ndiyo inayoamua staili ya maisha. Unashangaa katoto kadogo kako kama chekechea kanafanya vitu vya ajabu. Nani alimfundisha? Kuna miungu ile kwenye ulimwengu wa roho ilishaambatiza hiyo ndoa na miungu hiyo ya kwao, inafundisha, inaelekeza, ishini maisha ya namna hii. Usipokiachia ukasema Mungu nakiondoa hiki kiambatizo kilichoniambatiza miungu hii, nikakaa kwenye miungu hii, na maana.
Wewe angalia katoto tu kenyewe hata kajatambaa kanakimbilia simu. Huyo